Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu wa mama mwanzilishi apewe sifa.
Amen.
Hakika wapendwa, kuna Mungu. Ni neema yake Mungu wa mama mwanzilishi kutuleta mahali hapa. Nimepanda mapema kidogo wapendwa, si wakati wa shuhuda, lakini naomba dakika mbili. Naomba dakika mbili nimshuhudie Mungu wa mama mwanzilishi kwa yale ambayo anatenda, kwa yale ambayo anatutendea. Mimi nimekuwa mdhaifu, mkono wangu wa kushoto ukiwa na ishara nyingi za shetani, unauma, unavuta, unachoma, unapasua mfupa wa ndani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hakika ilikuwa ni maumivu ambayo nisingebainisha kwamba ni ugonjwa gani, lakini Mungu wetu halali, Mungu wetu aliye ndani ya mtumishi baba yetu Manuel Kea Mzungu, yeye yuko hai. Haleluya.
Haleluya.
Hakika anasikia, anaona, anatembea na yeye anajibu. Nimekuwa na hayo maumivu nikiwajia wahubiri, nikiombewa, nikirudi maumivu ndio hayo. Ikafika wakati nikakumbushwa neno, nikasema neno hili labda sijawahi litubu vile inavyotakikana. Haleluya.
Haleluya.
Nilichukua wajibu wa kuja hapa saa 1 asubuhi, maana nimekesha nikiumwa, mkono sina mahali wa kuweka, ninalia. Nikaja hapa mapema, nikaona mhubiri akaniongoza, akaniombea. Alikuwa si wa kwanza, si wa pili, na kila mhubiri aliyekuwa akiniombea ananiambia shukuru Mungu umepona. Ninaondoka na hilo, lakini usiku silali, na kesha nikiumwa, nashinda nikiumwa, sijui ni nini, unawaka moto, kuna mzigo umeniaffect mpaka koo, siwezi imba, siwezi ongea kwa nguvu, sikio linadunga, titi langu la mkono kushoto lilikuwa limefura, linauma, nisielewe ni nini. Kuna wakati nikakumbushwa neno, nikasema wacha niliendee kwa mhubiri, maana inaonekana sijatubu vile inavyopatikana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikuja hapa nikaona mhubiri, nikamwambia lile neno, akasema hapana binti, hilo neno silo kabisa. Nikamwambia basi sina lengine, hili ndio nimeonyeshwa. Akasema hapana, hili haiwezekani. Nimeona hili ndio zito ambalo linasababisha hata sipona. Nasema hapana, silo hili, tafuta lengine. Akaniombea kwa huruma na neema, akasema nenda nyumbani, Mungu wa mama mwanzilishi amekupona. Shukuru Mungu. Nikarudi. So nikawa niko pale ninaumwa. Kwanza hiyo siku ndio nikaumwa zaidi. Kufikia asubuhi nikasema hapana, mbona ninaumwa hivi? Nikamuuliza Mungu. Nilipewa kumuuliza. Nikamwambia Mungu, Mungu wa mama mwanzilishi uko, unasikia na unajibu na unatenda. Watakaoomba, nikiomba, mhubiri akiomba, huwa unasikia na unatenda. Mbona hili haliondoki? Ni maumivu ninaumia. Kuna nini baba? Nikumbushe, nikatubu, nikapate kuombewa na nikaweze kupata kuondokewa na huu ugonjwa. Akasema utawashuhudia nini wale watu? Yule ambaye ameumwa kwa wiki moja, yule ambaye ameumwa kwa mwezi mmoja, yule ambaye ameumwa kwa mwaka mmoja, katika hali hii ulio nayo ni maumivu, utawashuhudia nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wapendwa, nilikuwa nikisema Mungu wa mama mwanzilishi, lile neno ambalo nilipewa na wahubiri kwamba shukuru wewe umepona, basi hiyo ndio ilikuwa nyimbo yangu. Niliendelea na hiyo nyimbo kwamba Mungu ninakushukuru, kumbe ni ushuhuda. Nikapewa kujua ni ushuhuda. Kwa hivyo wapendwa, kuna neno ambalo wewe limekaa muda, miaka, ni siku, halija kuondokea, lakini ni ushuhuda. Haleluya.
Haleluya.
Kwa hivyo nenda mbele kabisa katika kumtukuza Mungu wa mama mwanzilishi. Na siku ya leo tutamwimbia Mungu wa mama mwanzilishi kwa yale ambayo ametutendea. Ni tabibu wa karibu, tabibu wa kweli na tabibu wa ajabu. Rehema zake za daima ni dawa yake njema. Tusimame tumtukuze Mungu. Tupige makofi wapendwa, maana ni uzima tumepewa. Tumrukie Bwana, tumchezee.
Maana itakuwa ni ushuhuda wakati mwingine tukishuhudia wengine. Ni tabibu wa karibu, tabibu wa ona rehema za daima, ni dawa yake Oh, ni tabibu
ajabu, njema. wa karibu, tabibu wa ajabu,
ona rehema
za daima, ni dawa yake njema.
Nasema tabibu
wa karibu, tabibu wa ajabu,
ona rehema
za daima, ni dawa yake njema.
Haleluya,
Pia wampendao
Wote
wawe wake kwa utumishi.
Ona vijana
Wote pia wampendao
Oh, wazee kwa
wawe wake kwa utumishi.
Ona vijana
Wote pia wampendao
Oh, wazee kwa
wawe wake kwa utumishi.
Oh, Shukuru Mungu wa mama mwanzilishi wapendwa kwa mengi ambayo ametutendea. Hakika nastahili sifa na utukufu. Ametupa uzima. Nashukuru kwa uzima. Nashukuru kwa amani. Nashukuru kwa furaha Baba. Asante kwa upendo wako Jehova. Asante kwa kutujali Baba. Asante kwa neema yako Jehova. Asante Mungu mkuu. Nakushukuru Jehova. Shukuru Mungu wa mwanzilishi. Asante Mungu mkuu. Asante kwa uponyaji. Asante kwa amani. Asante kwa uzima tena. Asante kwa amani tena. Asante kwa furaha tena. Unastahili sifa na utukufu Baba. Asante Jehova. Asante Mungu mwanzilishi. Asante uliye hai ndani ya watumishi wako. Asante Baba mtukufu. Asante. Oh, haleluya. Asante Jehova. Asante. Asante. Sifa zetu ni hizo, na Mungu wa mwanzilishi atubariki sote.